Mwenyekiti, tumtegemee, yani Mungu tumtegemee katika hili jambo hili ambalo tunataka kufanya hapa. Mungu asipoingilia kati, sisi tuna mchungaji wetu ambaye ana upako, ana mafuta mabichi aliyomiminiwa na Roho Mtakatifu. Sasa wewe unavyosema kwa kienyeji, hawa chakara chakara manyanga, chakara chakara manyanga, mimi nishawachoka nao, nishachoka na waganga kienyeji. Ila ungeniambia mchungaji huyo, nikuletee mchungaji huyo ambaye anamjua mimi. Anamaliza shida hizi.
Odi wenyewe, wewe mwenyekiti wewe, unanisikia unaninyamazia? Yaani hapa mwenyekiti siondoki, najua kabisa humo ndani unanisikia. Hapa siondoki, na nikitoka hapa na mwanangu, mimi nakusubiria hapa, mimi mpaka niondoke na mwanangu. Na ni mimi hapa leo sielewi. Hapa mwenyekiti, najua kabisa unanisikia. Hapa siondoki, nikiondoka naondoka na mwanangu. Hivi wewe ni mwenyekiti matatizo. Nakusubiria hapa hapa. Ni hapa leo siondoki hapa. Wa mwenyekiti. Kimya. Mwenyekiti wewe. Wa mwenyekiti wewe. Najua kabisa nanyamazia. Yaani mimi hapa wewe nikirudi hapa. Hey, naondoka na mwanangu. Najua unanisikia.
Umeliona shamba hili? Kwa kosa ulilolifanya, nahitaji shamba ulime peke yako. Nakupa masaa 2. Huo umeshamaliza. Fanya haraka, tafuta jembe. Dakika 2 zisha. Umenielewa? Umenielewa?
Mume wangu nimechoka. Nimechoka? Nimechoka hapa sielewi.
Umechokeshwa na nini? Hapa kwa mchungaji tu ndio anasema umechoka.
Karibu hapa.
Makona mangapi tunarudi hapa?
Nimetembea, nimeenda kwa mchungaji sijamkuta. Nimekimbia mpaka kwa mwenyekiti hayupo. Yaani hapa nimechoka. Wanaona kazi rahisi hiyo eh?
Kwa hiyo ulivyoenda unakimbia kimbia pu pu pu. Sasa nakwambia ulipoondoka, mchungaji naye kaja nyumbani, mchungaji katoa huduma, mtoto kapona. Yuko ndani.
Kapona?
Hey, alikuwa na mashetani yule.
Amepona kabisa, amepona.
Kapona.
Kapona kaongea.
Nakwambia yametimka timuka pale, tumebibika nayo, nikamshika nikamgwiza nikasema ah! Yaani ningekuwa ni mbavu mbavu mimi, nilikuwa naondoka naye.
Mume wangu yani wewe unasema tu amepona, amepona, mtu hajaongea, kapona, kapona.
Kuongea hawezi kuongea sasa hivi. Yaani aombewe sasa hivi, alafu au apone sasa hivi. Hata Mungu ana utaratibu wake wa kuponesha, sio kwamba tu ukifanya yote aponeshe hapo hapo. Mungu anatumia imani. Mke wangu wewe mjinga mjinga kumbe.
Mimi nataka mwanangu aongee, uniambia karara karara hajaongea.
Kapona! Mwanamke ndio maana unanishindaga maisha.
Mume wangu unanivunja ujue mimi.
Unanikera wewe paka. Pumbavu. Sio mwi. Kwambia mtoto wako yuko ndani.
Basi kaa hapo bwana, wewe makelele makelele bubu bubu, nimechoka naye.
Unaniogopa?
Hapana, mimi sikuogopi.
Inavyoonekana unaniogopa.
Hapana, sikuogopi.
Dada yangu, kumdhania mtu ni vibaya,
Hapana, mimi nimekupisha tu kwa heshima.
lakini najua kitu ambacho kinachokusumbua. Mungu aliye sirini nadhani atafichua ambayo ameficha. Najua kuna kitu ambacho hichi kijiji kinawaza juu yangu, lakini ipo siku Mungu aliye juu lazima ataweza kushuhudia hili. Sawa dada yangu.
Unaambiwa pasta mchawi, asubuhi kanisani, usiku anageuka shetani, anajikuta mwombeaji, kumbe mzugaji mama, yeah. Pasta mchawi, yeah. Pasta mchawi jamani, ah.
Afadhali nimekutana na wewe mbea kijiji.
Ndo mimi bwana kijiji Dunga Mawe. Niambie.
Ndugu yangu, nimekutana na mchungaji hapa.
Ehe.
Lakini nilivyokutana naye yule mchungaji, yule sio mtu mzuri.
Kwa nini?
Yaani nilivyokutana naye mwili wangu ni kuna hali nimeisikia, yule sio mtu mzuri kabisa.
Ni ya kweli hayo unayosema?
Nina uhakika. Alafu ngoja nikwambie kitu. Kuna siku nimeshuhudia kwa macho yangu mawili shamba la bondeni kule.
Tulia. Hamna neno. Unasemaje?
Nimemuona kwa macho yangu mawili. Kamshika mtu yule, si msukule ule. Maana yaani jinsi ulivyovalishwa valishwa na kile kitambaa cheusi ni msukule yule, anafuga misukule. Alafu unavyomuona huku mtaani na anavyokuwa kule ukimkuta, uhalisia wake sio ule.
Asa mambo kama hayo. Usipayuke, ongea taratibu.
Mimi nimekuambia tu kwa heri.
Ah, bibi.
Eh.
Tangu nifike nina muda sasa. Lakini rafiki yangu Duma sijamuona. Atakuwa yuko wapi?
Duma alipotea muda, alipotea mjukuu wangu. Yaani simu watu wamepiga mpaka watu wameshindwa mpaka sasa hivi. Sijui simu kaitupa wapi, hatuelewi.
Kapotea?
Ndiyo.
Ah, kwa mwenyekiti pia ameenda.
Mwenyekiti tulienda, hakuna matokeo yoyote.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Naam.
Unaogopa? Huko unapoelekea.
Naam.
Sihitaji uelekee. Na sihitaji uende kwa mganga tena. Na hapa na kupoteza katika msitu wa kuzimu.
Ah. Basi sawa bibi, usiwaze.
Ndio.
Wewe tulia ndani, relax. Mimi baadaye nimefika tena nitalishughulikia hilo swala.
Yaani usione nimekonda mimi kwa ajili ya Duma tu mjukuu wangu.
Sawa sawa bibi.
Ndio.
Nimekuelewa. Hilo nitalifanyia kazi.